Yeah! Oh my God, oh my God, oh my God. Jamani, hivi umepata nafasi ya kumuona kijana wa VANESSA MDEE na ROTIMI 7, yule kijana wa kwanza, kwa sababu si ana binti na kijana, yes. Ana mtoto wa kwanza wa kiume na wa pili wa kike. Sasa huyu wa kiume ndo ninayemzungumzia, umemwona? Jamani, 7 kawa mkubwa. Though mama yake na baba yake waliamua tu kwamba hawatatuonyesha sura za watoto wao, lakini katika sneaking zangu nimekutana na hii video Vanessa ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Akiwa na, I mean, inamuonyesha ROTIMI akiwa na kijana wao huyu 7 akiwa anacheza basket huyu kijana wao. Kuna vile hivi kapu vya watoto vile unaviweka tu ndani. So anaonekana 7 akiwa anacheza na baba yake ndo anambeba pale, anakitupia hicho kigoli chake maskini, anatupia mpira kwenye hilo goli. Alafu Vanessa akaandika hoop dreams. Kwa mtoto ni kama ana dream ya kuja kucheza basket, anasema loudest proudest mom. Anajivunia kijana wake Vanessa. Kiukweli kijana kawa mkubwa bana. Mimi sikuwahi kumuona hivi bana. Nimeona kuna videos ambazo wanashare lakini hazimuonyeshi sura kijana, lakini angalau tunaona sasa hivi he can walk, he can run. Oh my God, this is big and this is beautiful. So Seven kawa mkubwa bana. So anaweza kumlinda dada yake, si ndio? Anaweza kuwa mlinzi wa dada yake kwa sababu sasa hivi anajua kabisa, okay, mdogo wangu hayuko sawa, mdogo wangu analia, natakiwa nimbembeleze. Nikakubwa bwana, si unakaona? Nikakubwa, ona ananyoa kiduku da. Vanessa ni mama nyinyi, msifanye mchezo. Vanessa ni mama kwa kijana mkubwa kabisa. Hivi Seven ana miaka mingapi sasa hivi? Ana miaka 3 kafikisha hivi? Amezaliwa 2000 na ngapi huyu? 21. Nafikiri atakuwa na miaka 3 huyu. Na sasa hivi ana mdogo wake. Safi. Sio mbaya, safi. Lakini nikasema ninatakiwa niwaonyeshe ndugu zangu jinsi gani mama yetu VANESSA MDEE baada ya kuquit music na kuendelea na mishe zake, jinsi gani alizingatia pia issue nzima ya kuwa mama, full time mom kwa kijana wake. Kijana amekuwa vizuri na ana enjoy, unaona anavyokimbia hapo, anacheza na baba yake. Lakini pia nimeona kuna nini hizi, kuna post tofauti tofauti ambazo ROTIMI pia anapost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na kijana wake. Ni kama na yeye ni proud father, si unajua zile, na yeye ni proud father, anatuonyesha jinsi gani yeye na kijana wake wana bond, wana have fun, kuna sehemu wanaenda kucheza na nini. Lakini all in all nitaka kukuonyesha jinsi gani Vanessa amekuza bana. Unamwona kijana wao kawa mkubwa kweli kweli, na mambo si mabaya sana kwa sababu ni kuzuri bana, sio kubaya hata kidogo, ni kuzuri. Hatuna majuto sana Vanessa kuacha muziki kwa sababu tunaona kuna side nyingine ambayo ni nzuri kwake, na side hiyo ni kuwa mama. Anafanya vizuri, we proud of her. Ametuwakilisha vizuri kutupatia kijana na binti, lakini pia kuwalea katika malezi mazuri. Unaona kijana anakuwa na afya nzuri kama hiyo. Hongera sana Vanessa. Si watu wote wanaweza? Watu wengi maarufu malezi huwa yanawashinda, lakini kwa Vanessa nampa heko, ameweza bana. Drop your comment kumpa sifa zake kwa sababu mpare kaweza bana. Mpare huyu kaweza na anatufanya tuwe proud kama Watanzania kwa sababu ametuwakilisha vyema. And don't get twisted. Even wakina mama wote out there na wakina baba wote out there wanafanya kazi nzuri. Unajua kumlea mtu binadamu yeyote, awe mtoto awe mkubwa, mpaka anakuwa afya nzuri njema, unaona anakuwa mtoto mzuri kwenye jamii, ni kitu kikubwa sana. So hongera sana kwa watu wote wanaofanya malezi mazuri huko nje kwa ajili ya watoto wao. Tunajua kuna wengine wanakimbia watoto wao, malezi mabovu kwa watoto wao. So hii ni nzuri sana, ukiona mtu ameweza kulea mwanae ni kitu kizuri. So hongera sana kwenu nyote huko nje, lakini pia nilitaka nimlete Vanessa kwenu, nimpe maua yake bana akiwa hai, au vipi? Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers na hii ni eTrending ya Rick Media. Bye bye.